Platform Kontawa, mmoja kati ya wasanii wa hip hop wazuri sana. Leo atuambia kuhusiana na uwepo wake leo kwa mshikaji wake Platform. Tuambie.
Bwana noma, Platform mwanangu kabisa, na ni generation yangu, ni mtu ambaye yupo kwenye kipindi ambacho yeye anatafuta nafasi ya kuonekana na mimi nipo kwenye nafasi hiyo hiyo. So ametutangulia kufanya kitu ambacho pengine hata mimi sijawahi kufanya. So nikisema niwe nyuma kwa na mwanangu anafanya tukio lile nisiwepo, ingekuwa so ushikaji, so uwana. Kwa hiyo lazima niwepo hapa nihakikishe tukio linaenda sawa kwa nafasi yangu. Hivyo.
Uliwish pia labda kuwepo kwenye mzigo wake ambao pia anauachia siku ya leo?
Niliwish lakini mipango tu imekuwa tofauti. Mimi na Platform tumefanya kazi, lakini nafikiri katika mpangilio wetu wa kazi, kazi ambazo tumezifanya hazijakuwa kwenye mahesabu ya kukaa kwenye EP. Lakini pia ni kazi ambazo zinakaribia kutoka. Kwa sababu yani tumefanya kazi kali. Na mimi nafanya Platform, nafanya naye vitu vingi. Nafanya naye movie, yani ni mwanangu ambaye nipo naye kila siku. Unaona bwana.
Okay.
Bwana, kwanza hongera kwa kazi ya mwalimu, ni msanii wa hip hop ambaye unafanya vitu vya utofauti, ma idea manini. Congratulations kwanza kwa hilo.
Shukrani sana, shukrani.
Na sasa hivi unaishi maisha gani na msanii mwenzako Anjella? Katoka Konde Gang, sasa hivi nasikia naye pale.
Unanichanganya. Anjella ni mshikaji, ni mwanangu, na tulipata bahati ya kufanya kazi kwa mara ya kwanza, tukaandika Blessings na Blessings imekuwa Blessings. So ni mshikaji wangu wa karibu, na nafikiri pia mimi nimefanya naye kazi, watu wategemee pia kuna kazi zitatoka hivi karibuni. Na tunafanya kwa sababu sisi wote watu wa kimaskini, tunasapotiana, tunainuana pale kwenye ambapo unaona mwenzio amepata kidogo hayuko sawa, mnapambaniana pamoja, mna hivyo mnapushiana. So tunajipush.
Kabisa.
Yeah.
Mwandishi kwa namna moja ama nyingine anakuwa anahusika sana kuhakikisha hii kazi mpaka inaisha, anahusika kwenye vitu vingi. Inawezekana hata walihusika mpaka kwenye lile chupa ambalo lilitoka la Blessing lile.
Sihusiki huko. Kwenye machupa machupa hayo? Hapana. Mimi kazi yangu ni kushika peni, yani na nashika peni tena siku hizi nashika peni ninapokuwa nimeamua, yani kwamba nimeona okay. Hebu tufanye. Sio vizuri, tunashika peni yangu. Natoa wino. Na tunakuachia wino. Sababu wino tu wenyewe ni kitu kikubwa. Unasemaje kapteni? Nakuachia wino wewe kudili na wino. So mimi nafikiri kazi yangu ilishia kwenye wino tu.
Kabisa.
Yeah.
Kwa sababu siku ambayo alisema na yeye ataongea Anjella, nikasema inawezekana siri nyingi sasa hivi atakuwa anamhadisia Kontawa, na Kontawa atakuwa anahusika kwenye kumtuliza tuliza, mama hii usiongee ili tuende.
Hapana, mambo hayo mimi sio mambo yangu hayo. Alafu unajua mimi niko busy sana. Kwa hiyo yani nakosa muda ya kukaa hata kudiscuss na mtu vitu yani. Mimi niko busy kiasi kwamba hadi kusema niko busy naona napoteza muda wangu.
Okay, sawa, tuambie kuhusiana na ngoma yako mpya. Kabla hujaachia ngoma ulitease clip na clip ienda viral, walionekana wachekeshaji wakina Ndaro mle ndani, tuliona pia Masharafu na ile na container lake kama unavyojua, mliamsha sana.
Yeah.
Vitu vilienda mbali sana, watu wakaanza kudai kwamba labda mnadhihaki uniform za watoto wa shule na nini na nini. Ukuiangalia hiyo BASATA namna ambavyo pia wanaweza kaipiga pili ngoma yako.
Unajua mnapofanya kazi kuna changamoto nyingi zinatokea. Na sisi kama wasanii tunaweza mkatengeneza maudhui mkafikiria hivi na hivi, lakini unapoandaa sanaa ukipeleka kwenye jamii usitegemee kwamba unachokiwaza wewe na watu watakitegemea hicho hicho. So kwa nafasi yetu sisi tuko tumewaza kwa nafasi yetu, lakini kuna baadhi ya mapokeo hayakuwa yameenda vile inavyotakiwa. Ndio maana hata mimi mwenyewe kama kijana ambaye nalipenda taifa langu na napenda kuona vitu vinakuwa, sipendi kupishana na watu wangu, napenda kufuatilia muziki wangu. Nilipunguza speed ya kupromote wimbo wangu. Nikasema hii ngoja nifanye imekuwa sadaka. So hata mimi ukifuatilia kwenye page yangu yani ni kama nimerelax kwamba nimeona siwezi kukiamshia vile, afu unaona kabisa, kwa sababu kama ushawahi kutoa kitu wakapenda na wakafurahia kuona unakipromote, ukiona kuna kitu umekitoa afu kama umepishana nao, sio kama umekata tamaa kupromote, ila ni kwamba pengine kweli haukuwa sawa. Kama binadamu nilihisi kama siko perfect, so nikapunguza speed ya kupromote, lakini I'm okay, tuko sawa.
So kama ulipata simu yoyote labda kutoka juu na nini?
Siwezi kuongelea, lakini simu ni nyingi na nilishakaa na wazazi ambao wana wazazi wangu wa sanaa, tukaeleweshana hapa na pale, ushaelewa vizuri, na nikawaelewa. Ndio maana kwenye baada ya kuwaelewa nikasema nikaacha hata kufanya Promotion ya wimbo. Ushanielewa vizuri?
Sawa, so sorry kidogo. Kontawa ilitoka listi juzi kati bwana hapa kwenye mitandao kama unavyojua bwana, Instagram sasa hivi imetake over. Ilitoka listi ya mastaa ambao pia wana date na nini, niliona ilienda ya platform na Gigy Money. Baadaye nikaiona ya Mocco Genius na Nicole. Chini nikaona ya mshikaji wetu Kontawa na The Cute. By the way, The Cute leo ame expose leo mahusiano yenu. Akasema bana ameficha kwa muda mrefu na nini na akakutagi pale. Sina uhakika Kontawa kama ili utatubishia. Mpo kwenye mahusiano na The Cute ama ni aje?
Bila chikaga tu.
Eh?
Bila chikaga tu.
Hongereni bwana. It's a new couple.
Huyu jamaa amenichimba sana.
Eh? Ah, subiri, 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 subiri.
Unajua kinachotokea ni kitu gani?
Eh, mimi sijui. Baba The Cute. Baba The Cute.
Na nakumbuka tulikuwa hapa hapa wewe siku ambayo uliingia naye na nikakuuliza hilo swali. Wananiambia sio ana, nikamwambia haya wewe yawi.
Sema ni mwanamke mzuri lakini yule, si ndio eh?
Mwanamke mzuri, ana akili.
Eh. Na ana deserve kuwa na Kontawa.
Sasa wewe unachukuliaje? So poa. So
Tuseme imeisha hiyo, si ndio?
tusongee nayo sana wala nini?
Imeenda.
Tuachane nayo.
Imeisha, imeenda hiyo. Eh?
Usiconclude, lakini iache hapo hapo ulikoikuta.
Ah, yes, kaisha ameandika Instagram mzee.
By the way, nikwambie kitu kimoja.
Eh. Mama yetu mkubwa.
Yule mtoto noma. Tuachane naye tu lakini yeah.
Eh?
Unajua Makonde wale.
Eh, shughuli anaweza.
Juzi miezi kama mmoja umepita nyuma nilikuona ulipost a challenge ya kijana kutoka Kigoma, kwa maana ya founder, na ulipost watu wa mastaa wengi sana wakamuona kupitia ngoma yako ya Champion, na ukasema utamleta mjini lakini haikutokea.
Founder huyo. Yeah. Yeah.
Babu Tale ali mention na akasema anataka kumsupport na tayari amekuja na amekutana naye pia.
Yeah.
Wewe kama mmoja wa wasanii ambao ngoma yako pia imemfanya akajulikana na nini, umemwona amekuja mjini hapa, umejaribu kuongea naye na una feel vipi hasa kwa maendeleo yake?
Mimi najisikia vizuri. Najisikia vizuri toka siku ya kwanza namuona, nilikuwa na wish kubwa sana. Mimi unajua ni msanii mpya ambaye nimeanza kupata nguvu ya watu kunisupport. Lakini sio kwamba eti kama na nguvu kubwa, ushaona? So kuna muda unaona kuna kitu kinakuja unatamani ukisupport kwa nafasi fulani kubwa sana, lakini kuna muda unaweza kukosa hiyo power, lakini una wish. So moja ya mtu ambaye nilikuwa na wish kusupport kwa namna moja ama nyingine ni Founder. Founder ni ametoka sehemu ambayo mimi nimetoka. Simaanishi Kigoma, ila maisha ambayo yeye ambaye anaishi na experience ndio maisha ambayo mimi nimeishi, ushaona? So afu pia ni ana talent. Kwa hiyo nilikuwa na wish kuona anakuwa mjini. So sasa hivi furaha yangu ni kuona pia kipindi ambacho mimi kwa sababu nisha mawasiliano na baadhi ya watu wake wa karibu. So lakini nikawa nasikia ni ana mwanafunzi anasoma. So huyo jamaa akaambia sema mpaka mambo ya likizo sina nini nini. Tulikuwa tuja conclude vizuri kwa sababu mwenyewe nilikuwa sijatulia, ushaona vizuri. Lakini nilipokuja kupata taarifa ya babangu Babu Tale amemuona, nilijisikia vizuri kwa sababu niliona pia amekutana na mikono salama zaidi, kwa sababu watu kama wakina Mzee Tale ni watu fulani ambao wanaijua hii game ndio kinoma noma zaidi. So nikajua kabisa hapa mdogo wangu anaondoka.
Umemention Babu Tale hapo. Babu Tale ni miongoni mwa media ambao wako pale Wasafi na kesho kutwa hapa tarehe 2 wana show yao kule Mtwara kwa maana Wasafi Festival. Na wewe ni miongoni mwa wasanii ambao umefanya poa sana mwaka jana, lakini hatujakuona kwenye list.
Yeah.
Imekuwaje wewe na Wasafi?
Mimi niko na show. Niko hapo katikati, niko na vimeo vangu vimejipanga panga. Kwa hiyo hata ratiba yangu pia mimi mwenyewe imekuwa nafikiri nasafiri kesho kutwa na maratiba hivyo hivyo. Kwa hiyo nahisi kama vitu vimepishana. Nafikiri baada, kwa sababu show ziko nyingi zinaendelea. So nafikiri watu wategemee kuona tutakutana kwenye majukwaa hayo kwenye show zinazoendelea. Yeah.
Shukrani sana.
Malizana, malizana.